Children, it is time for the children corner.
Watoto, ni saa yenu.
Tufunge mikanda ya pambano, tufunge mikanda ya...
Watoto,
Let's stand up.
twaweza kuimba. Watoto tusimame.
Tufunge mikanda ya pambano, tufunge mikanda ya pambano, tufunge mikanda ya pambano, vitani mwake Bwana.
Watoto,
I think the song is familiar to us, right?
nafikiri wimbo unafahamika.
Those who know that song, please wave wherever you are.
Wale wanaofahamu wimbo tafadhali wapunge mikono.
Che, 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 not many.
Kumbe ni wachache sana.
Okay.
Sawa sawa,
Okay. Because the young one, you are so many,
kwa sababu watoto ninyi ni wengi,
I would like maybe to have only 10 of you who will come to represent the other.
ninaomba tu watoto kama 10 tu wa kusogea mbele kuwakilisha wengine, lakini sote tutahusika.
But all of us will be involved. Today I have only two questions that I'm going to present.
Leo nina maswali mawili tu,
And those who will get these questions correctly,
na watakaopatia swali hili
then they are going to get their present. You know me.
watapata zawadi zao. Na watoto mwanifahamu vizuri, watoto mwanifahamu vizuri.
Children, you know me. So get ready.
Kwa hiyo kaa tayari.
Shall we pray?
Basi na tuombe.
Our God and our Father,
Baba yetu na Mungu wetu,
the time has come for the young one actually to get their food.
saa imefika watoto nao wapate chakula chao.
Let your divine food come to us through your Holy Ghost.
Ruhusu chakula chako cha kimungu kitufikie kwa Roho wako.
Thank you for you are going to do it your way.
Asante kwa kuwa unaenda kufanya katika namna yako.
In Jesus' name,
Katika jina la Yesu, amina.
amen. The 10 young ones who can volunteer to come?
Watoto 10 mbele ambao wangependa kupata zawadi.
Not those who will get the present. All of us will get the present, but 10 who will represent us here.
Sio kwamba hao tu ndio watakaopata zawadi, hata wengine watapata, lakini hao 10 watatuwakilisha. Watoto hao wanatosha.
That number is enough. The rest you can remain near your seat.
Waliosalia basi waweza kubakia huko huko waliko.
Okay.
Sawa.
Our subject matter is entitled,
Somo la saa hii lina kichwa kinachosema,
Brother Samuel, Sam, you can actually raise it a bit.
unaweza kuinyanyua kidogo ndugu Samueli,
An acceptable person in the sight of God.
mtu anayekubalika machoni mwa Mungu.
Normally, a person who is acceptable to God
Kwa kawaida mtu anayekubalika machoni pa Mungu
is owning something with 5 letters.
anakuwa ana kitu chenye herufi 5 tu.
It is 5 alphabets in Swahili,
Ni alfabeti 5 katika Kiswahili
and it is also 5 alphabets in English.
na 5 pia katika Kiingereza.
And here in the two boxes that you see here,
Na hapa katika viboksi viwili muonavyo hapo
there are two round things down there.
kuna miduara kama miwili iko huko chini yake.
I wonder whether you see.
Sijui kama mnaiona sawa sawa.
There are letters indicated in here.
Kuna herufi ambazo ziko humo
NMIAI.
NMIAI,
And on the other side, TAIFH.
na kwa upande mwingine kuna TAIFH.
That is something that these letters are jumbled.
Hizi herufi zimechanganywa changanywa,
But now the aim is to ensure that you people, you assist me to know what is that thing. When you have it, God will accept you.
lakini kusudi ni ninyi mnisaidie kwamba hicho ni nini, na ukiwa nacho Mungu.
I see people raising up hands.
Naona watoto wengi wakinyoosha mikono kule,
But remember, it is not love.
lakini kumbuka,
Yeah, there are people who say, oh, if you have love, then
kuna watu wanasema ukiwa na upendo basi umemaliza.
the microphone, I wonder whether it is nearby. Come closer with the microphone here.
Na ikiwa microphone iko
Oh, the microphone is there. Send it to them.
okay, Wireless mic iko pale.
Okay, give whoever is ready.
Yeyote ambaye yu tayari kutupatia jibu.
What is that thing?
Faith.
Anauliza hicho ni nini? Anasema ni faith.
Faith. Taifh.
Anasema katika TAAIFH.
These are letters jumbled, but when you unjumble them,
Hizo herufi zimechanganywa, lakini unapoziweka sawa sawa
you get the letter faith. Praise God to that young lady.
unapata neno faith. Mpigieni makofi, mtukuzeni Mungu kwa ajili ya huyo mtoto.
Amen.
Now it is true. When you read in Hebrew chapter 11 verse 6,
Na ni kweli. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 11,
the Bible says, without faith it is impossible to please God.
Biblia inasema bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Without faith it is impossible to please God.
Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
What verse did I say?
Ni fungu gani nililolitaja?
Children,
Watoto,
raise up your hand.
hebu nyosha mkono.
Okay.
Hebrew 11 verse 6.
Hebrew 11 verse 6.
Anasema kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6.
By the way, when you read in other verses,
Na ukisoma katika mafungu mengine
in Matthew 17 verse 20,
katika mstari wa 20 wa Mathayo ya 17,
when you have at least a little of this,
ukiwa na kitu kadogo tu ka imani kama punje ya haradali
like a mustard seed, then you are likely going to move even mountains.
ya unaweza ukasukuma ukasogeza hata milima.
In Hebrews 17 verse 20.
Katika sura ya 17 mstari wa 20 kitabu cha Mathayo.
And now question number 2. The one who got that question, you'll come to me and say, it is I, and you know.
Sasa swali la pili, aliyepatia hilo swali atanifuata, ataniambia ni mimi na atapata zawadi yake.
This is question number 2.
Swali la pili,
There are two groups of people in the world.
kuna makundi mawili ya watu duniani.
There are adults,
Kuna watu wa umri mkubwa na kuna watoto.
there are kids. Among the two groups, one of these groups have faith naturally.
Kati ya hawa wawili, mmoja wao anakuwa na imani ya moja kwa moja,
Automatically they have faith.
yaani kwa asili tu anakuwa na imani.
Now, which one among the two groups?
Hivi katika makundi haya mawili ni nani anayekuwa na imani zaidi?
Can I have a look? Okay.
Imani.
They have imani.
Oh, anasema imani
Which group among the two?
kosa. Kundi lipi kati ya haya mawili linakuwa na imani kuliko lingine?
Children.
K, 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 K. Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kids automatically have faith.
Watoto kwa asili wanakuwa na imani.
When you read in Matthew chapter 18, verse 3,
Ukisoma sura ya 18 ya Mathayo mstari wa 3, Biblia inasema
the Bible says, if the elderly people would have faith like the kids,
ikiwa watu wakubwa wangekuwa na imani kama ya watoto,
then their things will be superb.
mambo yao yangekuwa mazuri.
I'm talking to the elderly people now.
Ninazungumza sasa na wale watu wazima.
Learn the faith of these young ones.
Jifunzeni katika imani ya watoto hawa wadogo.
And as for you young, young, young people,
Na kwa upande wenu ninyi watoto,
I'm challenging you today
ninawapatia changamoto leo
that since you have that faith naturally,
ya kwamba kwa kuwa mnayo ile imani kwa asili tu,
use it.
itumieni hiyo imani.
I'm saying use it, praise God.
Ninasema itumieni hiyo imani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Because that one will help you even to move mountains.
Kwa kuwa hiyo itawasaidia ninyi hata kuisogeza milima.
You will be able to solve problems in life.
Mtaweza kutatua changamoto katika maisha.
If you are following wave wherever you are.
Ikiwa tuko pamoja basi punga mkono.
If you are following wave wherever you are.
Ikiwa tuko pamoja basi punga mkono.
Amen.
Naam, amina.
Brother Nzinya is going to say a word of prayer.
Basi ndugu Nzinya ataenda kuomba,
And when we are praying,
Na wakati tutakapokuwa tukiomba,
let me say, how many are saying, I'm now, from now going to use the faith that I have
watoto wangapi wanasema kuanzia leo ninaenda kuitumia imani nilionayo
to make things happen?
kufanya mambo yatokee?
Your eyes closed,
Basi macho yenu yakiwa yamefumbwa na vichwa vyenu vikiwa vimeinamishwa, basi na tuombe.
your heads down. Let us pray.
Our dear Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
thank you for giving children the gift of faith.
tunashukuru kwa kuwa umewapa zawadi ya imani watoto.
Let these young ones use their faith,
Hebu wafanye hao wadogo watumie imani yao
that they may grow with faith,
ili waweze kukua na imani,
that even when they are adults, they can keep on exercising the faith
ili hata watakapokuwa watu wazima waitumie hii imani
like when they were children.
kama ilivyokuwa wakati wakiwa watoto.
May you use these children
Hebu watumie watoto hawa
to use their faith
ili waitumie imani yao
to move the mountains that are disturbing their parents,
ili kuweza kuisukuma milima inayowasumbua wazazi wao,
to move the mountains that are disturbing your church,
waweze kusukuma milima inayolisumbua kanisa lako,
and to move the mountains that are disturbing human family today.
na waweze kusukuma milima inayosumbua jumuiya ya wanadamu.
For thus we have prayed in the name of Jesus.
Kwa kuwa twaomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Basi kids, asante, mwaweza kurudi.
Basi, children, thank you. You can take your places.
Wale mliopatia nitafuteni,
And those who got it correct, please
vitu vyenu viko hapa.
look after me while I am around.
Amen, amen.
Amen.